I am not a madman. I'm not a madman. I know what I'm saying. And I'm not a madman. Na mimi si mlevi. Na mimi si mjinga. I know what I'm saying. Mimi si wazimu. Am I a madman?
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Kwa kukumbusha tu mtazamaji, iwapo tunakutana kwa mara ya kwanza, naomba uchukue sekunde yako moja ama zako mbili, uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni niambie maoni yako ni gani, unatazama video hii ukiwa wapi, na kisha mambo itakuwa sawa. Vile vile ni vyema mtazamaji usubscribe ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kuupata. Sasa mtazamaji, kuingia kwenye mjadala ama kuingia kwenye mada, kitu ambacho ningependa kulizungumzia ni hili. Ningependa kuzungumza kuhusu hili swala la Peter Salasya. Ukijaribu jaribu kuangalia wale viongozi ama wale wabunge ambao kwa upande mwingine wanajifanya ni kana kwamba hawajielewi, lakini ukikuja ukiketi chini sana ukijaribu kuangalia angalia unakuja kugundua kwamba kama kuna watu ambao wanajielewa, kama kuna wabunge ambao wanajielewa, miongoni mwa wabunge ambao wanajielewa, utamkosa Peter Salasya. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu hebu jaribu kuangalia maendeleo ambayo Peter Salasya amelifanya. Peter Salasya amefanya maendeleo, hata ukijaribu kucompare, kulinganisha na watu kama Junet Mohamed, wale watu ambao kina Peter Kaluma, yaani wale viongozi wa ODM ambao wanajifanya kwamba hao ndio wanazungumza sana ama hao ndio wanajulikana sana, utakuja kugundua kwamba Peter Salasya yuko mbele. Watu kama Kimani Ichung'wah, unaona Peter Salasya amefanya maendeleo, ndio maana watu wanampenda. Jambo lingine ambalo linafanya Peter Salasya apendwe sana ni ukweli wake. Na ndio maana nimekuambia ingawaje wakati mwingine anajifanya ni kana kwamba ni kichwa mbaya, lakini kichwa mbaya wake ukijaribu kuangalia vizuri utakuja kugundua kwamba lina sababu. Hatujasema kwamba Peter Salasya ana kichwa mbaya, lakini jaribu mtazamaji, nataka tujaribu kuangalia jinsi ambavyo yeye ureact. Sasa kwenye video hii kuna jambo ambalo Peter Salasya anazungumzia. Peter Salasya anazungumza kuhusu kumaliza ODM upande wa Western. Na nataka tuangalie pole pole tu, nataka tuangalie mambo kadha wa kadha kutokana na hii ujumbe ama kutokana na maneno yake ambayo anayasema. Nataka usikize kwanza ndio mtazamaji tuendelee na mazungumzo. Sikiza.
So mimi nikasema wakati nilisikia report, nikasema leo niko na mikutano mingi sana. Sema mpaka nikuje kwa heshima kubwa nilete rambi zangu. Nasema tena watu wa Shinyalu wananipenda sana. Hata wakati nilipigwa, abana babona mahuwa. Abana babona mahuwa. Hiyo inaonyesha umwana weru na umwana weru, si ndio? Na mimi nitasimama na nyinyi. Hata Mheshimiwa Khalwale, wakati tumekuwa nikipigana na ule mkora ambaye alikuwa anaitwa Rashidi kwa kuchoma miwa huko, amesimama na mimi na tukakomesha hiyo ujinga, na ananisaidia kusimama imara huko Mumias Sugar ifanye kazi hiyo. Inaonyesha tunafanya kazi pamoja. Hata Mheshimiwa Ikana ni mtu wawe, ni mtu mpole, yeye haongeangi mingi kama mimi, mimi naongeanga mingi ndio wananipiganga. So ninaendelea hivyo, lakini muhimu sana, juzi tumeanzisha vuguvugu letu la vijana ambao tunataka kuongea sauti moja kama vijana, kwa sababu ukiona sometimes waheshimiwa wetu wamechukuliwa, wamedharauliwa sana, wamedharauliwa, wanaenda kule State House wanadanganywa. Hata juzi ulisikia Mheshimiwa Khalwale akisema, nilikuwa nasikia lakini sijamrablaita, because anaona kama hao watu wanabeba ujinga. Ni kwa sababu sisi watu wa Western Kenya tumebeba ufala for a very long time, kwa sababu sisi tunapiga kura tukiwa kiona wakiwa kwa opposition, tukiingia kwa serikali wanasema sisi ni wabaya. Wakiwa kwa serikali sisi tukiwakosoa kama mimi wananipiga na wananibahuya, lakini yote ni mambo ya ulimwengu na mambo ya dunia. So ndio tumesema tumeanzisha vuguvugu letu kama vijana wa Western Kenya ya kwamba tunataka tutembee pamoja ili ya kwamba come 2027 tuongee na sauti moja, tusiende pia tupige huko, kwa sababu ukiangalia juzi, ukiona hii airport yetu ya Kakamega nilipiga nduru na imefungwa for the last kama around 7 months, lakini wanaenda huko, lakini wanarudi mikono bure, na hata sio kwa kupenda kwao, Ni kwa sababu hatuna sauti moja. Nataka nishukuru Mheshimiwa Khalwale ameanza kuona hiyo safari. Leo tumekuwa Kakamega, leo sasa hivi tunaenda kule Busia kuongea na vijana. Hatutangoja wakina Musalia kuja tuongelee sisi, kwa sababu umeona hata juzi wameuza hata Mheshimiwa Ikana wakauzia ndani akaenda. Lakini nataka niombe msamaha kwa Mheshimiwa Ikana, usikuwe na wasiwasi, vuguvugu mpya linakuja, utaingia ndani. Alafu tuko hapa hata na barabara yetu hapa, nimetoka huko kutoka kule airport kuja huku, nilikuwa nasikia tu wameleta at contract, hakuna hata mtu nimeona kwa njia. Sasa mimi nikiuliza hii maswali hawezi tuambia, si ndio? Ndio tunataka tushikane imara, ndio tu watu wa Western tusidharauliwe tena. Hatu wanakuja kutupatia wale popular wanaada, tutaambia hata governor ama MP yeyote, hata akiwa mmempenda namna gani, na anakuja na chama cha ODM, tuambie mtu tunataka we are going to punish you just because you are not in a party that you want. Na hiyo tutakuwa na conversation kwenda mbele mbele. Sawa, kwa hayo mengi, asanteni sana. Niko na mchango wangu, nitaachia mama. Mimi ni first time ndio napambana, nitaacha shilingi 15,000 peke yake. Asanteni sana.
Asante.
Sasa hapo mwisho unasikia Peter Salasya anasema kwamba lengo lake kuu ni kumaliza ODM party, chama cha ODM upande wa mlima, upande wa Western. Na hapa nina mambo. Jambo la kwanza, ukweli usemwe, kumaliza ODM sehemu fulani haiwezi kuwa rahisi. Ukweli usemwe tu. Kumaliza ODM party sehemu fulani, tuseme ukitaka kumaliza ODM upande wa Western, utaka kumaliza ODM upande wa Kisii, utaka kumaliza ODM upande wa Central ama Rift Valley ama Coastal, sio rahisi hivyo. Kwa sababu gani nasema si rahisi? Ukijaribu kuangalia ingawaje Raila amekuwa mtu ambaye haeleweki, msaliti, mambo kama hayo, lakini huyu mzee alikuwa mjanja, akatengeneza foundation yake ikawa strong. Shelewa. So inamaanisha kwamba ODM imekuwa na foundation strong kila mahali. Ndio maana itakuwa vigumu sana kumaliza ODM, kwa sababu hata wale watu ambao wanakuwa wanajua vizuri ya kwamba ODM ndio chama strong, chama ambayo imekuwa kwa muda. Hata tukijaribu kuangalia, ukweli usemwe, tukijaribu kuangalia kati ya hizi chama zote ambazo ziko, tuko na UDA, tulikuwa na chama cha Eugene Wamalwa, tuko na DAP, tuko na vyama vingi tu, tuko na UDP sasa ndio ya Matiang'i ambayo inakuja. Jaribu kuangalia UDA ndio chama ambayo inaongoza serikalini. Lakini hebu jaribu kuangalia ile chama ambayo imekuwa kwa muda sana, ODM. So inamaanisha kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa mjanja akatengeneza foundation yake. So kumaliza ODM haiwezi kuwa rahisi, ila ili ODM iishe inamaanisha kwamba si ODM, okay, sio issue, sio ODM kuisha, kwa sababu unasikia Salasya anasema kwamba kiongozi yote hata awe mzuri aje, akisimama na chama cha ODM ataangushwa. Nataka tuelewane hapa. Wajua wakati tunazungumza lazima tuangalie pande zote mbili. Nataka tuangalie hapa, nataka tu reason hivi, tusi reason jinsi ambavyo Peter Salasya na reason. Mtu akiwa mzuri na wananchi wanajua kwamba huyu mtu naye ni mzuri, aende na chama cha ODM. Salasya anasema kwamba hatachaguliwa. Lazima yeye pia elewe ya kwamba kuna jinsi ambavyo watu walimuona kwamba anaweza, ndio maana alipewa nafasi. Kwa sababu gani? Peter Salasya bado ni kijana, ni mchangamfu, anaweza fanya mambo kadha wa kadha haraka. Sasa shida sio chama cha ODM. Nataka tuelewe hivi. Nimekuja nikagundua kitu kimoja. Si shida sio chama cha ODM. Shida ni wale watu ambao wanaongoza kwenye ODM, yani wale watu ambao wanajiona kwamba hao ndio viguguu au yani hao ndio wazee. Watu kama Raila Odinga, of course chama ni chake, watu kama Junet Mohamed, watu kama Peter Kaluma Opondo, hao ndio watu ambao wanajiona ni kana kwamba yani lazima wazungumze, yani ni kana kwamba wana say kwenye chama cha ODM, kitu ambacho sio hivyo. So Kusema kwamba kiongozi hata awe mzuri aje akienda na chama cha ODM Western hatachaguliwa, sidhani ya CC ama sidhani kama ni jambo la busara. Kile ambacho Peter Salasya angesema ni ya kwamba mtu yeyote ambaye atakuja hapa, hata awe ni wa chama cha ODM, lakini nyi wenyewe mnagundua, mnaona kwamba vision yake ama mpango yake haiendani na kile ambacho nyinyi kama wananchi mnakitaka, hatutakubali achaguliwe. Lakini kusema kwamba hata awe mzuri aje hatachaguliwa na chama cha ODM, sidhani kama ni jambo la kutaka maendeleo ama okay, nimejua kwamba ODM ni mbaya. Nimekuambia hapo ODM ni mbaya, hata mimi siamini, lakini kuna baadhi ya watu wajua hata kila soko huwezi ukakosa wale mwenda wazimu. Na kwa kila familia, ingawaje familia inaweza kuwa na vijana watu 10, 9 wabaya, huwezi ukakosa hata kamoja kazuri. Shaelewa? So alafu nataka kuangalie, huwezi ukaniambia kwamba okay, mtu kama Babu Owino amechaguliwa na ODM, Babu Owino sema anafanya kazi. So sio kwamba wale watu wenye, si ati watu wa ODM ndio wabaya. Si ati ODM ni mbaya. Yaani ni baadhi tu wa viongozi ambao wanajiona wao ni binafsi, ambao wanajiona kwamba hao ndio wanapaswa, wanapaswa kufanya mambo yao wenyewe. Hapo ndo I think, hapo ndo nahisia kwamba shida inatokea. Lakini kitu ambacho nakijua mtazamaji ni ya kwamba with the time watu watakuja kuelewa ya kwamba ODM, wale watu ambao wanaongoza ODM ndio wabaya. Jambo lingine mtazamaji, kuna watu wawili, unaona Western ina watu wawili. Ina Peter Salasya na ina Natembeya. Hao ndio watu ambao unaweza ukategemea kule upande wa Western.
Kenya hii msipochunga watu wetu miaka ingine pia tutakuwa na taifa la Kenya. Wajumbe wote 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 wa Kenya wote wanaogopa rais kweli kweli. Hakuna mwenye anaweza kuambia Rais Ruto kitu. Wote wote sio wamepewa nini? Wanapewa pesa kujenga masoko, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kujenga barabara, kazi ya gavana. Wanapewa pesa kwenda kujenga mahospitali, kazi ya gavana. Sasa kazi yao ni kusema tu yes sir, yes sir, yes sir, yes sir, plan fucking. Mpaka siku gani? Saa hizi wamekwamilia shilingi bilioni 10 ya kujenga mabarabara. Hata wabunge wapewe pesa waweke kwa kera wakule hiyo pesa. Nyinyi mtakubali kweli? Na sisi kama gavana tumesema kama hiyo pesa ya kujenga barabara hatupewi, hata hiyo budget wakae nayo tufunge makaunti tukae. Kuliko kujifanya kwamba kuna serikali ya kaunti na sisi kuna kila siku tunabeba bakuli kwenda kuomba pesa. Na hiyo pesa ni wananchi wametoa ushuru. Sisi Mheshimiwa Rais hatupembelezani na wewe tena. We are not doing it. Fanya kazi vile katiba inasema. Fanya kazi vile katiba inasema, si ndio? Tuko na commission ya revenue allocation ambao wanaangalia kikapu ya serikali, wanasema hii pesa kiasi inaenda kwa national government, hii inaenda kwa county government. Hiyo proposal ikienda kwa National Assembly, wabunge wanakatakata pesa ya county yote, wanapunguza na kubaki karibu na zero. Hatukubali. Kama watu hawataki counties, watuambie hawataki counties.
Kwa sababu yale mambo ambao wanayasema ni ya kweli kabisa. Natembeya, nilisikia zilikuwa Cherargei ama ilikuwa Cheruiyot akisema kule seneti ya kwamba hapa mbele kabla mwezi wa 10 kufika Natembeya atatimuliwa afisini. Sasa Natembeya atatimuliwa afisini kwa sababu anasimamia ukweli, kwa sababu anakosoa serikali. Yaani ya serikali imekuwa ukijaribu kulikosoa wewe ni adui. Wako tu, yani ukijaribu kuwakosoa, ukijaribu kuambia kwamba hatufai kufanya hivi, yani wanakuona kama adui, yani wewe ni adui hatari sana, haupaswi kupewa nafasi ya kuzungumza ama kuongoza. Yaani wanaona ukijaribu kulikosoa serikali wewe unapelekwa tu impeachment. Impeachment. Sasa mtazamaji, mimi sijui maoni yako ni gani. Ningependa nikupe nafasi kwenye sehemu ya maoni. Nawe pia uniambie maoni yako ni gani kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea, kutokana na hayo matamshi yake Peter Salasya. Si vibaya, ila uongozi wa ODM ndio mbaya. Wale watu ambao wako kwenye huku chini, watu kama kina Caleb Amisi ni wazuri tu. Lakini ukijaribu kuangalia hao wenye wanajifanya kwamba hao ndio vigogo, ndio kuna shida. Mtazamaji, niambie maoni yako na tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Mtazamaji, vile vile usisahau kubonyeza alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeweka inakuwa virahisi kwako kupata. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Mko wako Boniface Owino. Bingo.